There was drama at the funeral of the father of Mombasa Deputy Governor William Kingi after Malindi Member of Parliament Aisha Jumwa barred ODM Secretary General Edwin Sifuna from addressing the mourners. The mourners at the funeral unsuccessfully protested against the move.
It all started at the funeral of the father of Mombasa Deputy Governor William Kingi at Jilore village in Malindi.
Haya.
ODM Secretary General Edwin Sifuna had stood to address the mourners and decided also to talk about ODM issues regarding Aisha Jumwa's disloyalty to the party and the decision by ODM Disciplinary Committee to expel her from ODM.
Sheria ya vyama ilitungwa ikasema usiwe mkeka mwenye kulaliwa na kila mtu. Sheria hiyo mwenye kutunga sio Sifuna.
Hatuwezi.
However, Malindi MP Aisha Jumwa, who was the master of ceremony, shot up from her seat and confronted Sifuna.
Mheshimiwa SG, kwa heshima zote mahali ulipofikia hautaweza kuendelea. Kwa heshima zote, kwa heshima zote mahali ulipofikia, hatuko hapa kusikia masuala ya chama cha ODM, tuko hapa kwa mazishi kumfariji Kingi. Hatuwezi, hatuwezi, hatuwezi. Heshimu wa Mijikenda. Hatuwezi, hatuwezi, hatuwezi.
Efforts by mourners to protest Jumwa's action were fruitless as Sifuna reluctantly retreated back to his seat.
Nyumbani na tuko hapa kufariji familia na sio jambo lingine. Vyama tafuta forum.
Sifuna has termed the move as cowardice.
Kwa hivyo ni jambo la aibu kuona kwamba viongozi ambao kila wakati wakisimama katika jukwaa lolote matusi yanaelekezwa dhidi ya chama cha ODM, lakini kikosi cha ODM kinapoingia wanaanza kulia, wanasema leo sio siku ya siasa.
This latest incident marks the continuation of bad blood between Jumwa and Sifuna and generally the ODM party as a whole. Jumwa has blamed Sifuna as the Secretary General for orchestrating her expulsion from ODM by the party's disciplinary committee. Vincent Oduor, NTV.